Na mtazamaji, tukiachana na hayo, huenda zoezi la kuwasajili wananchi kwa wingi kwenye bima mpya ya afya ya SHA ikakosa kutimia eneo la Lwandanyi, eneobunge la Sirisia katika kaunti ya Bungoma, baada ya kubainika kuwa wengi wa wananchi hawajapata vitambulisho vya kitaifa. Kulingana na mwakilishi wadi ya Lwandanyi Tonny Khaoya Barasa, imekuwa vigumu kwa baadhi ya wananchi kupata vitambulisho vya kitaifa kutokana na masharti makali, kuhangaishwa wakati wanapotafuta stakabadhi hiyo muhimu. Kwa mengi zaidi, hii hapa taarifa yenyewe.
Lakini tuna changamoto. Watu wetu hapa Lwandanyi wengi wao wamekosa vitambulisho, haswa kule mpakani, na sisi kwa sababu jamii yetu imeenda mpaka Uganda, tumeoa Uganda, wengi wao imekuwa changamoto ya kupata ID. Ombi langu sasa kwa County Commissioner, na nimeongea na bwana chifu mko hapa, kama mtu anajulikana ameolewa hapa Lwandanyi, ametuzalia watoto, na kwa sababu ya mambo ya health tusiulize maswali mingi, huyo mama huyo mzee apewe ID ili aandikishwe apate mambo ya SHA, na hapo tutakuwa nasonga mbele vizuri, kwa sababu mtu hajajiandikisha SHA kama hana ID. Na bado basi mtu asiwadanganye kwamba SHA ni ukora. Wengi ambao wanatudanganya wao kwao wamerejesta watu wao sana. Juzi tu hapo Koroshandeti kuna mama ambaye alikuwa amejiandikisha kama jana, alienda akajifungua, ilikuwa alipe shilingi 43,000. Walipomulika kwa system wakaona amejiandikisha, alilipa tu shilingi 800. Si ilikuwa imetusaidia? Tulikuwa juzi Sirisia, mtu ambaye alikuwa amefanyia mgongo ilivunjika akarefaiwa Bungoma, ilikuwa alipe shilingi 238. Walipoangalia kwa system ameandikishwa na SHA, hakulipa pesa yoyote, ila alilipa shilingi 1,030 ya kutoa tu ninie pale kwa dawa na akaenda nyumbani. Pesa ya SHA ambayo kitambo ilikuwa NHIF inaklaimiwa Nairobi, saa hii Koroshandeti wana claim shilingi 400,000 ambayo inakuja kwa hiyo hospitali yetu na inakuja direct, kwa sababu ile mshahara ya chief na mshahara yangu, mshahara ya kena wao bunge ndio inakuja kukava sisi watu wa chini.